Acha hiyo, acha hiyo, acha hiyo. Kwa hiyo huyu ndo Pascal, mtoto wetu wa kwanza. Lakini mwingine. Kwa nini P balozi? Nafikiri hujawahi kuniona mimi kwenye ubalozi wowote. Huwa sijawahi kufanya balozi. Yeah, so nimepresent hii kwa mtoto wangu P kwa sababu kwanza mimi sijawahi kufanya ubalozi kwa sababu ya nikibase kwenye kitu, yani nikifanya kitu huwa napenda nguvu zangu zote nizimalizie pale. Mimi ni mfanya biashara, baadhi yenu mnafahamu. Kwa hiyo nafanya biashara na akili zangu zote naziweka kwenye biashara. So when it comes to P kuwa balozi, P ni mdogo hawezi kuongea. So mimi nitasimama mimi kama mama, tutasimama sisi kama wazazi ili kuweka tips tofauti tofauti mbalimbali kupitia huu ubalozi wa P. Jinsi ya ku, I mean, sijui niwekeje, lakini nitasimama mimi kama mimi au sisi kama wazazi tutasimama kwa ajili ya P. Lakini pia tutakuwa tuna matukio mbalimbali tutakuwa tunaweka ya P kwenye Instagram zetu na kwenye, I mean, YouTube channel. Nikupe tu message fupi na asante kwa kuniuliza hilo swali. Sitopambana kwenye mtandao juu ya Pascal. Yani chochote kibaya ambacho kitakachoniumiza au kitakachomwataki mtoto wangu nitafanya sheria. Yani uwe mdaku, uwe mtu ambaye unajulikana, yani yoyote yani. Yani nitafuata sheria. Kwa sababu sitokaa kupata muda wa kusema kwamba, kwa sababu tayari nimeshakuwa mama, najua uchungu wa mtoto, alafu uje unitukanie mtoto wangu, mi sitodili na wewe kwenye comment kwa sababu naweza kukujibu kwenye comment. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitafanya sheria na mikataba yote ninayo. Nafikiri hata kwenye posti za mimba, wale wanaposti sijui umekutumia dawa fulani, umenini, wawili nimeshawaweka ndani. Ndio maana uoni yani nikipostiwa postiwa na mimba na message kama hizo. Kwa hiyo yote atakaye deal na Pascal deal naye, atadeal na mimi na serikali. Hivyo tu.